Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumeona tutakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Kinachoendelea ni mjadala mkubwa mtandaoni kuhusiana na andiko la Twaha Kassim Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lile andiko ambalo alikuwa anajaribu kuwaaminisha mashabiki na watu hasa hasa katika mchezo wa masumbwi kwamba bado ana uwezo mzuri wa kuweza kufanya vitu vikubwa, japo watu wengi wamekuwa na maoni mbalimbali wakiwa hawaamini uwezo wake aliyokuwa nao kwa sasa. Wengine wanatoa maoni wanasema kwamba uwezo wake umeshuka, lakini pia wengine wanasema kwamba hajawahi kupata mpinzani ambaye anaweza akampa challenge kubwa kutokana na upiganaji wake. Wengine wanasema ana uzito kwenye mikono sasa kwenye kurusha punch. Wengine wanasema abadilishe mwalimu. Wengine wanasema kwamba kwa uwezo ule hawezi kutia mguu kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Sasa yeye baada ya kupambana pambano lake la mwisho dhidi ya bondia yule Muhindi kutoka pale India, namzungumzia Harpreet Singh, akawa amechukua kipande cha mwisho ambacho alikuwa anamaliza raundi ya mwisho kwenye lile pambano lao raundi 10, akaandika ujumbe ambao anasema kwamba iko siku watu watakuja kujua utofauti wa tui la nazi pamoja na maziwa, japo kwenye kuyatazama unaweza ukayafananisha. Sasa nikusomee kile ambacho likiandika Twaha Kassim Kiduku wakati ameiweka hicho kipande cha mwisho kikionyesha jinsi ambavyo anamtesa yule Muhindi kwenye raundi ya mwisho kabisa kwenye lile pambano. Twaha Kiduku anaandika, anasema ipo siku watu watakuja kujua tui la nazi na maziwa vinafanana kwa kuviangalia, lakini ukionja ladha tofauti na amini uongo huwa haudumu. Iko siku ukweli utachukua nafasi yake, na ndio bendera chuma, mlingoti chuma itasimama imara. Shosho akawa amemtag pale meneja wake Ibrahim Nyange. Yes, hiki ndicho ambacho alikiandika Twaha Kassim Kiduku na akiambatanisha video hiyo kama ambavyo unaona akifanya finishing kwenye pambano lake dhidi ya bondia huyu kutoka pale nchini India. Pambano ambalo lilipigwa Morogoro pale Tanzanite Hall mwaka huu 2024 mwezi wa 4 tarehe 11. Kwenye pambano hili Twaha Kassim Kiduku aliweza kupata matokeo kwenye raundi ya 5 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Muhindi alishindwa kuendelea na show. Yes, siku za nyuma tuliweza kumshuhudia pia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo akijaribu kuzungumza kile ambacho anakiona kwa bondia Twaha Kassim Kiduku. Alisema kwamba kwa sasa anaona wazi kama ameshuka kiwango na haoni kama anaweza kawa mpinzani mzuri kwake. Lakini pia tukawa tumeshuhudia vuguvugu la wakali hawa wawili wakitaka kuzichapa, japo tu hatukupata promota mzuri wa kuweza kutuwekea pambano hili kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia tunakumbuka pambano ambalo watu wengi waliweza kuzungumza hoja nyingi sana kwa Twaha Kassim Kiduku ni lile ambalo alipoteza pale Mwanza dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem. Kwa lile pambano Twaha Kassim Kiduku alipoteza kwa point. Watu wakawa wamesema sasa uwezo wa Twaha Kassim Kiduku na utawala wake kutoka pale Morogoro umekwisha. Tukashuhudia pia Wellem akicheza na bondia Selemani Kidunda, na mwisho wa siku tukasikia tamko kutoka kwa Hassan Mwakinyo pia akirudi akizungumza tena kwamba yule bondia wa Afrika Kusini mwenye uwezo wa kumkalisha ni yeye peke yake na si mwingine katika taifa la Tanzania, akiamini kwamba bondia Twaha Kassim Kiduku ni mkubwa ambaye amecheza na Asemahle Wellem, akiamini pia uwezo kutoka kwa Selemani Kidunda na wameshindwa kupata matokeo mbele ya yule Msauzi. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo akajipa moyo na akajigamba kwamba yeye ndio ambaye anaweza akamkalisha Asemahle Wellem. Sasa kwenye gumzo kubwa, wakati akitoa maoni hayo, aliweka wazi kwamba Twaha Kassim Kiduku hana uwezo wa kuweza kumpiga Asemahle Wellem, lakini pia kama ameshindwa kupata matokeo kwa Msauzi ni jinsi gani anaweza kupata matokeo kwake. Yes, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tuliona comment nyingi sana za watu wakimzungumzia Twaha Kassim Kiduku kwamba hawafurahishwi kuona kiwango alichokuwa nacho kwa sasa, wanaamini ya kwamba ana vitu vya ziada anatakiwa vifanye ili aweze kupanda. Sasa yeye amekuja kuwaaminisha watu kwamba uwezo bado anao, hali anayo, na show kama show tumshuhudie huyo Muhindi jinsi ambavyo aliweza kupata shida. Baada ya kuandika huo ujumbe, pia kuna baadhi Ya watu wakawa wamekuja kutoa comment kwa hiki ambacho alikiandika. Wengine wamempongeza kwa jinsi ambavyo alionyesha mchezo mzuri kwenye hili pambano dhidi ya Muhindi, lakini pia wengine wamekuja kumkosoa, wamesema kwamba asizungumze hivyo, watu wanachotaka kuona anafanya mabadiliko kwenye upiganaji wake na sio namna ambavyo anakwenda. Alijitokeza Jacob Mboya akasema Twaha Kasim Lubaha champion, akaweka emoji za moto akasema kwamba nakubali sana mwanangu, uko wa moto sana. Lakini pia akajitokeza Dul anasema hao ni Wahindi tu wa kusini, wala usijisifu kwamba umepigana vizuri sana, hao ni watu mtaani tu, sisi tunachotaka tuone ukilipa kisasi kwa Asemahle Wellem au mkalishe Hassan Mwakinyo, sio kulukaluka na kukimbia fight kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Jabiri akasema na hiyo siku watu watajua kwamba mafuta na maji havichangamani. Chris International anasema uwezo ndio unaongea, achana na habari za iko siku. Kama hutobadilika kama mashabiki zako tunavyoongea kila siku, hiyo siku ambayo anasema itakuja haitakuja itokee. Kikubwa fanya mabadiliko mzee, ili mambo yaweze kuwa sawa. Saidi Msela anasema uwezo unao mkubwa sana, lakini sinachotaka kuona yule mcheza baikoko unamkalisha, lakini kwa show hii ulionyesha dhidi ya Muhindi bado kiwango chako hakijakaa vizuri. Fanya mazoezi sana ili kuweka mambo sawa, ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. More Details anasema kwa hii mijigumi ambayo unapiga ndio maana mtoto kutoka Tanga akiangalia hii hatamani kucheza na wewe, anaona utamuua ulingoni. Yes, sasa comment ziko nyingi sana na hiki ambacho umekiandika tu Kasim Kiduku, na kwa vile ambavyo umetazama mapambano yake ya hivi karibuni, unadhani amebadilika Twaha Kasim Kiduku au kuna kitu gani ambacho unaweza kumshauri Twaha Kasim Kiduku? Lakini nikukumbushe tu kwamba mwaka huu 2024 Twaha Kasim Kiduku ameshapata bahati ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja dhidi ya huyu Muhindi ambaye tumelishuhudia pale Morogoro. Lakini pia mwezi wa 9 tarehe 28 mwaka huu 2024 ana kibarua pale nchini Ujerumani ambapo ataenda kuwania ubingwa wa Global Boxing Council kwenye World Super Middle. Na hapa anakuja kukutana na bondia kutoka katika taifa lile la Ujerumani, namzungumzia Jagon Dobastin. Pambano hili litapigwa raundi 12. Je, Twaha Kasim Kiduku atatoboa? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media. Karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.